Mtazamaji, hali ya kizaazaa na sintofahamu imetokea katika kaunti ya Murang'a ambapo aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ametiwa mbaroni na maafisa wale wa DCI wakiwa wameandamana na NIC, vitengo mbalimbali KDF waliweza kumzingira. Rigathi leo hii alikuwa amehudhuria kanisa la AIPCA huko Kihoya, Kangema constituency katika kaunti ya Murang'a, na waliweza basi kumkamata alipokuwa anatoka pale. Mtazamaji wangu, imekumbuka kwamba viongozi kadhaa yakiwemo Interior Cabinet Secretary, naibu rais Professor Kithure Kindiki, Farouk Kibet, Oscar Sudi wamekuwa wakitoa wito kwamba Rigathi Gachagua asije akadhani kwamba yeye yupo above the law, kwani matamshi aliyotoa kuhusiana na machafuzi ya uchaguzi ya mwaka 2007 mwaka 2008 yalionekana ni ya uchochezi, na Farouk ameonekana hivi majuzi kusema kwamba Bwana Rigathi Gachagua anafaa basi kukamatwa. Rigathi atasafirishwa moja kwa moja hadi kule makao makuu ya DCI hapa Kiambu jijini Nairobi, ambapo atafunguliwa mashtaka. Na basi nitakuwa na kujulisha mengi zaidi kuhusiana na kesi hii. Kumbuka hapo jana vile vile Methu, seneta wa Nyandarua, akiwa na deputy party leader wa DCP, namzungumzia Cleo Malala, walishambuliwa na maafisa wale wa polisi. Kwa hiyo Rigathi amekuwa akiandamwa sana na maafisa hao huku akiwa akijificha, lakini leo hii basi ameweza kupatikana. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba 1 kokote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.